Sasa tuangazie masala yanafungamana na usalama ambapo hali ya taharuki imetanda eneo la Chesegon kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya watu watatu kuuawa na wavamizi kutoka jamii jirani. Inasemekana watatu hao walipigwa risasi eneo la Cheptulel huko Chesegon, kilomita chache kutoka mpaka wa Marakwet Mashariki na Pokot Magharibi. Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi Jackson Tumwet, marehemu walivamiwa walipokuwa wanaendesha baiskeli kutoka soko la Lomut kuelekea eneo la Sokouto. Wakazi wametamaushwa na mauaji ya mara kwa mara baina ya jamii za eneo hilo na sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu kwa matatizo ya kiusalama katika eneo la Tiaty, Marakwet Mashariki na kaunti ya Pokot Magharibi. Wakazi wanasema watalazimika kutafuta mbinu za kujilinda iwapo serikali haitaimarisha doria zake kuhakikishia usalama.
Sisi ambao tuko upande huu sasa tuko katika hatari ya kuvamiwa kwa sababu zetu zilienda na ya wale bado wako nayo. So unaona kwamba na tulikuwa naamini ya kwamba sasa wakati bunduki ziliondolewa na zikapelekwa kwa serikali, sasa serikali itafanya kazi yake ya kutulinda na mali yetu, lakini tunaona sasa hiyo haifanyiki.